Taarifa kutokea nchini Afrika ya Kusini ni kuhusiana na waziri wa sanaa na utamaduni wa Afrika ya Kusini, Zizi Kodwa, amethibitisha kutokea kwa kifo cha mwimbaji maarufu wa nchi hiyo aitwaye Bulelwa Mkutukana maarufu kama ZAHRA mwenye umri wa miaka 35 ambaye alitamba na nyimbo mbalimbali ikiwemo LOLIWE. ZAHRA amefia hospitalini jijini Johannesburg alikokuwa akipatiwa matibabu kutokana na matatizo ya ini yaliyoanza kumsumbua wiki 2 zilizopita. Kabla ya kifo chake, mwimbaji huyu amekuwa akizushiwa kifo mtandaoni hivi karibuni, kulazimu familia kukanusha mara kwa mara na kutaka wamwombee. Moja ya sababu ambayo inatajwa kusababisha kifo chake ni kwamba amekuwa akisumbuliwa na maradhi ya ini, ambapo majuma 2 yaliyopita familia yake ilitoa taarifa kwa umma kuthibitisha hali ya binti yao na kwamba kwa wakati huo alikuwa anaendelea na matibabu. Wakati wa uhai wake amefanya kazi nyingi zilizotamba sana zikiwemo Destiny, Mgodi, Vedula, Ndiza na nyinginezo, na kama nilivyokutajia hapo awali ya LOLIWE. Hii ni Ayo TV Entertainment, mimi naitwa Pasco Mwakioma.